Naam, pamoja na yote yanayoendelea katika uwanja wa vita huko Mashariki ya Kati, lakini inaonekana Irani ndio wako mbele zaidi katika hivi vita. Wako mbele zaidi kivipi wakati bado Irani inaendelea kushambuliwa? Wako mbele zaidi kivipi? Kwa sababu mwingine nikiongea hivi anaanza kujiuliza, wasemaje wako mbele? Tunaona viongozi wa Irani wengine wanauawa na Irani inaendelea kushambuliwa. Lakini naomba unisikilize kwa sababu Irani wanatumia mfumo unaoitwa asymmetric warfare. Asymmetric warfare manake ni nini? Ni kuwa kwa uwezo wa Marekani na Israeli, Irani hawezi kumatch hata kidogo. Marekani na Israeli wana uwezo mkubwa sana kijeshi. Ndio maana unakuta wana mameli makubwa, hizi aircraft carrier, wana ndege kubwa za kijeshi, lakini wana silaha nyingi, wana jeshi kubwa, bajeti kubwa, meli mbalimbali, ndege mbalimbali. Nafikiri unaelewa nikiongea hivyo. Kwa hiyo hawawezi kumechi hata kidogo. Ila sasa asymmetric warfare, mbinu wanayoitumia ni mbinu ya namna gani? Ni kuwa kwa sababu hatuwezi kumechi na hawa, ili ni jeshi kubwa, kwa wanachokifanya ni kutumia teknolojia ya drones ikiwa ni pamoja na makombora. Lakini wacha niongelee drones kwa sababu jambo la kwanza ni kutumia drones ambazo drones hizi gharama yake ni gharama ndogo sana, maana tumeambiwa ni dola 20,000 mpaka 15,000 au dola mpaka 10,000, ndio maana yake. Kwa ni kutumia hiyo, yani ni gharama ndogo lakini yenye ufanisi mkubwa, kwa sababu kila drone ambayo inapigwa na au kila drone ambayo Irani wanaituma basi inagharimu mamilioni ya fedha au ya dola niseme, maana ni dola milioni 4 ule mfumo wa ulinzi kufyatua kombora moja kwenda kupangua hiyo drone ili isiweze kupiga pale ambapo imetumwa. Kwa hiyo ndio bana, hiyo sasa ndio tunaita asymmetric warfare kwa ajili ya kuwachosha au kulichosha jeshi la Marekani likapigana, kwa sababu kumbuka, haikukusudiwa. Yaani Marekani hakukusudia, kwa sababu yeye alijua ni kupiga na kuondoka na kuwaruhusu raia waingie waichukue serikali yao wenyewe. Maana walijifunza kutokana na yale maandamano yaliyokuwepo pale Iran, kwa wakajua kuwa tukipiga tu mara moja basi sisi tunaondoka, tunaachana na namna ambavyo mambo hapa yanavyoenda. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini hawakutarajia haya wanayoyaona kwa Irani kupigana muda mrefu hivi vita hawakuyatarajia wa Marekani. Kwa hiyo yamekuwa ni mambo ambayo yako tofauti. Lakini jambo lingine kwenye huu mfumo wa asymmetric warfare ni kuhusu makundi ambayo Irani anayatumia kupambana na watu wa magharibi au kupambana na Marekani. Umeona mfano Lebanon pale kuna Hezbollah, ukienda upande wa Yemeni wako wale Wahuthi, haya kuna wazee wa Gaza wako pale na wao pia vile vile, na wengine wako Syria, wengine wako Iraq. Kwa hiyo huu ni mfumo mwingine ambao anautumia. Lakini jambo la tatu ni mlango wa bahari wa Hormuz, ambao mlango bahari huu wa Hormuz na wenyewe umekuwa yani wameufunga, na katika kufunga sasa bei ya mafuta imeenda juu, na bei ya mafuta kwenda juu ni mambo ambayo Trump hakuyategemea. Na umesikia Trump kuwa anataka kupeleka jeshi pale ambalo ni jeshi la watu wasiopungua 5,000. Swali ni je, wataweza? Tunakumbuka wiki ya kwanza Trump alisema tuko karibu kuimaliza Iran. Wiki ya pili alisema tumeshaimaliza Iran kabisa. Wiki ya tatu akasema tunaendelea kuimaliza Iran. Alafu matokeo yake amekuja kuomba msaada kwa mataifa mengine, na hivi nasikia Uingereza imemuudhi Donald Trump kwa sababu wamemkatalia, wamesema hapana, sisi hatuingii huko. Kwa hiyo sasa swali linakuja, kama ulituambia vile na ulituaminisha vile, how comes leo hii unataka kuomba, yani unaomba msaada kwa mataifa mengine? Maana kama China yamesema atakubali, kuingilia pale mlango bahari wa Hormuz, lakini kwa sharti moja, mafuta yatauzwa kwa yuan na sio USD, sio sarafu ya Marekani ambayo ni dola. Sasa hilo ni jambo ambalo Donald Trump hatakagi kabisa kukubaliana nalo. Sasa swali, je, itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri mnaelewa mambo namna yanavyoenda na ndivyo namna ambavyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo vita hivi ndio maana nimekuambia huyu Irani anaonekana yeye ndio yuko mbele ya, na mbinu hii anayoitumia imefanya kazi katika mataifa mawili katika historia ya Marekani kwenye kupigana vita. Ilifanya kazi kwenye vita vya Vietnam pamoja na Marekani, na wao walijua kabisa hawawezi kuendana na au nguvu ambayo Marekani anayo, kwa sababu Marekani ni jeshi kubwa, ni taifa kubwa, wana bajeti kubwa sana ya ulinzi na ni jeshi namba moja tuweza kusema duniani Marekani, na mengine yanafuatia. Lakini wao wakaamua kutumia mbinu za namna hiyo, wakawa wanajificha, alafu wa Marekani pale wakao wakawapeleka vile vita vikaenda miaka 20. Okay, ukiachilia mbali hiyo Afghanistan, na wao pia wamepigana na Marekani muda usiopungua miaka 10 na mpaka 20. Kwa hiyo mbinu hii ilifanya kazi, na kufanya kazi kwake ndo maana Irani pia anaitumia. Na usisahau kile anachokuambia kuwa Irani wamemsoma Marekani upiganaji vita wake. Ndo maana Marekani alijua tu anaenda anapiga mara moja alafu anaondoka, lakini imekuwa tofauti kwa sababu Irani wamemsoma Marekani, wanajua Marekani upiganaji vita wake uko namna gani. Kwa ndio maana imekuwa hivyo. Sasa hii inapelekea kuhusiana na kitu kinajulikana kama mosaic doctrine, kwa maana kuwa kila kikosi kimepewa mamlaka hata bila kuwa na mawasiliano na Tehran, wao wanaweza wakaoperate hata ikiwa mtamuondoa kiongozi mkuu wa Iran, wao wataendelea kuoperate. Na ndio maana unaona mashambulizi haya yote ambayo yamefanyika na ambayo yanaendelea kufanyika ni mashambulizi ambayo yamefanyika bila kuwepo kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Zikapita kama siku 3 hivi ama 4 kuelekea 5, ndio wakamchagua Ayatollah mpya, ambaye Ayatollah mpya ni huyu mtoto wa Ayatollah Ali Khamenei. Lakini bado wanaona droni zinaendelea kupiga maeneo ambayo wameyalenga, bado makombora ya Irani yanaendelea kupiga maeneo ambayo wameyakusudia, hususan katika mataifa ya Kiarabu pamoja na Israeli. Kwa hii ndio maana nakuambia kuwa ni asymmetric warfare ambayo wameamua kucheza na Marekani, wameamua kucheza na Israeli kwa maana ya kumvuta Marekani kwenye vita vya muda mrefu, alafu vita ambavyo vitatumia gharama kubwa sana. Na gharama ambayo unaambiwa Marekani ameitumia kwenye hii ni wiki ya tatu, kumbuke, kwenye hii wiki ya tatu ya hivi vita, gharama ambazo Marekani amezitumia ni bilioni dola za Kimarekani bilioni 21 na kidogo, na anaendelea kwa sababu naambiwa kila siku nafikiri kunatumika dola bilioni 1, yani kwa gharama ya vita pale vinavyoendelea pale, jambo ambalo wananchi wa Marekani wamejiuliza how comes, na kuwaje tutumie gharama kubwa kiasi hicho katika vita ambavyo vilikuwa havina tishio lolote kwa Marekani. Maana Iran ilikuwa inaitishia vipi Marekani? No, ni kwa sababu Marekani imevutwa kwenye mgogoro. Marekani yenyewe ilikuwa haipo kwenye, lakini imevutwa na Israeli. Israeli ndio wameivuta Marekani kwenye mgogoro, wamemvuta Donald Trump kwenye huu mgogoro ambao ulikuwa hata haumuhusu wala hahusiani nao. Kwa hiyo ndiyo matokeo ya vita namna yalivyokuwa hivyo. Kwa ndio maana nimekuambia Irani anaonekana kuwa yeye ndio mshindi, kwa sababu anajua kabisa siwezi kumatch na Marekani na nguvu alionayo pamoja na Israeli nguvu alionayo kijeshi, lakini anachoweza kukifanya ni kurefusha urefu wa vita na kumfanya adui atumie gharama kubwa sana kwenye hivi vita. Ndicho alichokitumia. Huu mfumo unajulikana kama asymmetric Warfare. Ndio maana sasa unaona mpaka hapa tunapoongea Marekani gharama ya kupigana vita imekuwa ni kubwa, na Marekani ameonekana kutaka vita au mazungumzo yaendelee, lakini Irani wakasema hatutaki mazungumzo, tutaendelea na vita mpaka tuhakikishe mvamizi hata kaa tuvamie tena. Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyoenda hivyo, ndugu zanguni, huko kwenye uwanja wa vita, namna vinavyoendelea. Asanteni sana. Tuna kitabu hapa ambacho tungetamani sana uweze kutuungisha. Kitabu kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, mifumo ya Kibabiloni inayosababisha maisha yanakuwa magumu. Ni kitabu kizuri sana, kwa utatupigia kwa namba hizi hapa ambazo unaziona hapo kwenye skrini yako ili kuweza kujipatia kitabu chako uweze kupata taarifa na maarifa sahihi. Asanteni wana Ukuu wa Mwafrika na wana IBM Channel, ninawashukuru.